Ushirika una historia ndefu, tena sio historia tu, ni historia iliyotukuka. Na moja ya eneo la hiyo historia ndio hilo nimekwambia kwamba kupitia ushirika watoto wa masikini, watoto wa wakulima walipata elimu ndani ya nchi na nje ya nchi kupitia ushirika. Upo ushahidi. Kikuu hiki ni namna gani kinatatua changamoto za mkulima. Ni ushirika pekee ndio unawabeba wakulima. Ukiutoa ushirika, wakulima watapata shida tu. Hivyo leo ni siku ya kutafakari. Wakati mkulima wa Rukwa analalamika hana soko la mazao yake, wakati mkulima wa Rukwa analalamika kupanda kwa gharama za pembejeo, wakati mkulima wa Rukwa analalamika na mambo yote yanayomkabili katika kuhakikisha kwamba kilimo chake kinamuondoa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ni nafasi yetu wanaushirika leo kupitia Ufipa Cooperative Union Limited kuona tumejipanga vipi. Hatuna majibu ya kuwapa wakulima, hatuna. Tutabaki tunayumbayumba tu, tunampa matumaini mkulima ambayo hayapo, halafu tunasema kabisa. Kwa hivyo unajikuta wewe kiongozi wa ushirika unateremka kwenye ile kundi la walalamikaji. Soko la mahindi, soko la mahindi, unalalamika, huna taarifa. Unamkuta hata na mkuu wa mkoa naye analalamika, hana taarifa, hana mkakati. Sasa tunampeleka wapi mkulima?
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.